Huzuni tele unaendelea kutanda katika taifa la Kenya, na asubuhi ya leo tumeweza kushuhudia kwamba maelfu ya Wakenya wameweza kumiminika katika uwanja wa Nyayo. Ikumbuke kwamba funeral mass inafanyika muda mchache kuanzia sasa hivi. Viongozi wengi wa serikali wameweza kujitokeza ili kuattend funeral mass ya kinara wa Azimio la Umoja, na mwingine ambaye aliweza kufika kutoka ughaibuni ni Kalonzo Musyoka ambaye aliweza kulazimika kucut short trip yake kutoka eneo la majuu ili kuja kumuomboleza Raila Odinga pamoja na Wakenya. Vilevile unapata kwamba Mbadi ameweza kurejea katika taifa la Kenya na ameweza kuambia Wakenya kwamba alikuwepo katika eneo la Washington katika shughuli kadhaa, lakini ameweza kulazimika kurejea Kenya kuomboleza na Wakenya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Na tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba eneo la Nyayo tayari limekwisha jaa hadi pomoni na Wakenya wameweza kutulia ili kungoja Requiem Mass, na hapo baadaye mwili wa Raila Odinga utakuwa unatazamwa na Wakenya ambao hawakupata nafasi ya kumtazama hapo siku ya jana. Na hivyo ni taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia, na ujio wote ibuka utaupata katika channel hii. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio? Peace.